Hey, ni siku nyingine tena, mara nyingine tunakutana hapa hapa ndani ya Focus Digital, Focus Digito. Na kipindi hewani muda huu hapa ni Chuo Buzz. Mtazamaji, leo ninaye mgeni mwingine, mwanadada mmoja mkali sana. Yuko vizuri kama unaweza kumuona hapa, muonekano wake mzuri, anaweza akachukulia mkopo benki au pengine ikawa ni zile za kuchukua fomu akata viti maalum sehemu fulani. Karibu sana mgeni wangu ndani ya Chuo Buzz ya Focus Digital.
Nashukuru.
Naam, sasa mtazamaji angependa kukufahamu unafahamika kama nani? Pengine unaweza kuwa na nickname kwa sababu kila mtu ana mambo mengi anayofanya. Majina ambayo wazazi walikubariki na unafahamika vipi kwenye mitandao ya kijamii na mambo kama hayo hapo.
Kwa jina naitwa Nuru Mahmud Msuya, lakini Instagram natumia Nurith Msuya.
Ndio. Sawa sawa, mbali na kusoma chuo, kwa sababu hii kipindi ni Chuo Buzz, mbali na kusoma chuo, kuna vitu gani vingine ambavyo unafanya? Labda una kipaji kingine au kuna mambo mengine ambayo unafanya extraordinary mbali na kusoma?
Apart na mambo mengine kwamba apart na I mean na kusoma, kuna vitu vingine ambavyo nafanya ni biashara tu, ya napika bites, uji, yeah.
Na kusoma Ndio. Na mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo unajishughulisha. Kwa hiyo tuseme ni mwanadada ambaye sio tegemezi.
Yeah, sio tegemezi such.
Yeye mwenyewe ni mchakalikaji. Naam, sasa tuje hapa kwa sababu Chuo Buzz tunayadadisi na kuyachambua masuala ambayo yanatokea vyuoni ambao jamii na wanachuo au watu wengine ambao wako mtaani ambao wangetemea kuja chuo wanatamani wayafahamu. Kuna ishu ya lawama nyingi kuangukia mabinti. Aidha wamemaliza vyuo au katika jamii au mitaani. Wanawake, wasichana, mabinti, lawama zinaangukia sana kwamba wao ndio chanzo cha mahusiano kuvunjika au kusababisha wanaume wasifikie ile hatima ya kuwaoa.
Kwa upande wangu kwanza naweza kusema hayo mambo huwa hayaeleweki.
Ndio. Mambo hayaeleweki.
Yeah, hayo mambo huwa hayaeleweki.
Wengine wanasema hayatabiriki.
Yeah, probability yani hayatabiriki. Unaweza ukasema umpondee sana msichana au umpondee sana mvulana.
Yeah, mfano ya.
Yeah, lakini mimi ninachofahamu kwamba inategemea na nature ya mtu jinsi alivyo kwenye mahusiano, inategemea.
Jinsi alivyo kwenye mahusiano ya. Wewe ni kitu gani ambacho mwanaume, maneno gani mwanaume akishaanza kuongea unajua tayari huyu muongo? Yani ndio mara ya kwanza unakutana naye hivi au mara ya pili ukakutana naye hivi afu akaanza kuonyesha vitu fulani au akaanza kuongea maneno fulani unajua tayari uongo umeanza.
Yaani mimi mwanaume akiniambia siwezi ishi bila wewe. Siwezi, afu akiwa nakupenda nakupenda nyingi.
Yani ninakupenda kupenda nyingi.
Yeah, bra bra nyingi. Yeah.
Afu anasema siwezi kuishi bila wewe.
Yaani siwezi kuishi bila wewe. Yaani kwamba anatupa sumu kiasi ya kwamba ile, yaani anaongea sana, anajielezea kwamba anaumia kivile, afu vitendo zero.
Kwa hiyo unajua tayari huyu
Na hamna kitu.
ni mwanaume gani, yani mwanaume gani ambaye unasema da, yani mimi huyu mwanaume hata aje na nini mimi siwezi kumkubali. Mwanaume wa design gani?
Uff.
Au mwenye tabia gani ambaye unasema yani hata huyu, yani hata afanyeje siwezi hata kukubali yeye.
Atafanyeje? Kwanza mwanaume bisho sana. Yaani bisho namaanisha unajua kuna wale watu
Anapenda ujiko ujiko fulani hivi, yani mkitoka out nyote mnahisi kama mnafanana, nyote mmepiga angel face, nyote kama mmepiga lip shine, yani nyote mnaonekana
yaani mwanaume sijui nisemeje, unajua kuna smart afu mpaka unaboa.
mpaka unapitiliza.
Yeah, kuna yani kwamba kuna smart afu kuna sharobaro. Smart yuko normal na dress kawaida, unasema yule ni mwanaume anapita.
Ndio.
Lakini kuna wale masharobaro, yani cheni. Unajua kuna wanamuziki sawa, kutokana na fani ambayo anaifanya yuko sahihi.
Ndio. Lakini mwanamuziki unakuta sio kila muda kwenye video labda akitokea
Na sio kila muda, hata tukimwangalia DIAMOND labda ya sio kila muda ukiangalia katika maisha yake halisia ananyoa, yuko normal maskini ya.
Ndio.
Lakini kuna wale watu sasa wanachukua vile DIAMOND ambavyo wanaenda kufanya kwenye show, zile nguo wanafanya kutembea nazo njiani.
Ndio.
Mimi siwezi kukuelewa.
Aha.
Unanisukia, yani sielewi.
Mimi nikukatize hapo. Utampa ushauri gani DIAMOND? Kwa mfano ukakutana naye hivi, yani DIAMOND amekaa pale afu umpata nafasi, utampa ushauri gani?
Aoe bwana, ache kuzingua.
Aache kuzingua.
Aoe.
Aoe. Wewe kwa nini unataka umshauri aoe?
Kwanza ana shida gani kwa DIAMOND? Ana hela, ana maisha mazuri, ni msanii mzuri, yuko na brand kubwa, sawa.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi namkubali. Kwa hiyo mimi napenda nikisikia ameoa actually nitajisikia vizuri. Aoe, alichobakiza ni hicho mimi naona.
Aoe.
Aoe, azidi kufanya tu amali njema ya.
Maisha yasonge mbele. Mimi nafahamu mabinti wengi ni watu wazuri wa kukalili nyimbo za Kiingereza.
Maisha yasonge mbele.
Yaani hata kama wimbo umetoka leo, hawajatoa lyrics, lakini yeye ashakalili wimbo na ashaziandikia lyrics mwenyewe. Wewe labda unapenda hizo nyimbo?
Oh my God, kwanza mimi ni japo kwa Kiingereza kidogo najua sasa, najua kidogo.
Kidogo ndio.
Yaani kidogo najua.
Akujua unaweza mtu kuongea lakini kuimba si ushai wimbo wa mtu
Lakini nyimbo za Kiingereza ni mgumu aise.
ni mgumu.
Sijui kwa nini, japokuwa nikisikiza naelewa.
Nyimbo za Kiswahili Wimbo wa nani sasa ambao unaweza hata kuimba live hapa?
Najua.
Wimbo wa nani?
Wengi.
Wimbo wa nani?
Wengi tu.
Mmoja ambao unajua hata unaweza ukauimba vizuri hapa hapa.
Ah, jamani wewe.
Msanii gani? Wa kike, wa kiume?
Wa kike nawapenda wengi. Sitaki kuongea uongo.
Wimbo mmoja ambao unaweza ukauimba hapa. Hata kipande kidogo tu. Pengine inaweza kuwa ni sehemu ambayo labda inagusa maisha yako au labda unaipenda tu, Yesu unaipenda hata ukiwa unaosha vyombo au unaamka zako asubuhi unaimba huo.
Sasa sijakariri fresh lakini somehow yeah. Yaani labda nisikie then unafuatiliza.
Wimbo wa nani?
Nawapenda wasanii wengi jamani.
Wasanii wangapi?
Yeah.
Wa kike, msanii gani wa kike unaowakubali wewe?
Wa kike napenda. Nampenda ZUCHU, nampenda afu nampenda yule dada sana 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 sana.
Kwa nini unampenda ZUCHU?
Yaani nakapenda tu, nakapenda. Yaani ni mtu ambaye anaheshima alafu Japokuwa hata kama ameanza sasa hivi, sijui unajua kuna ile mtu kwa sababu kaanza, lakini kwamba ni mtu ambaye anaheshima, anaheshima.
Ana heshima.
Anaheshimu watu ambao waliwakuta juu yake, anaheshimu watu, yani yuko hivyo, yuko social.
Kwa mfano ukasikia siku moja ZUCHU kaolewa na DIAMOND utajisikiaje?
Nitajisikia raha sana. Japo kwa nitajisikia raha sana. Yaani kuna wanawake wawili ambao akiwaoa DIAMOND mimi nitajisikia raha sana.
Wa kwanza ZUCHU ina maana. Wa pili
Yeah, wa kwanza Zari, nampenda Zari pia.
kwamba arudi tena.
Yeah, yani Zari ni mwanamke ambaye anajua kwanza kulea familia, Alafu ni mtu ambaye ana hustle, yuko hustling.
Ana hustle.
Yeah, mimi watu wakisema kwamba anaishi maisha fake, no, pia ni mzuri.
Naam.
Ana hustle, yeah, hivyo.
Anafanya mambo yake.
Anafanya mambo yake.
Mbali na watu wengi kufanya mambo mengi, wanawake wengi kufanya vitu vingi duniani, nani role model wako? Yaani ambaye wewe mwenyewe unasema Jokate Mwegelo.
Joketi.
Kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake?
Joketi, da, vingi sana.
Vitu vingi.
Kujiheshimu.
Na vile anavyofanya labda kusaidia wadada nini vitu kama hivyo.
Anasaidia wadada, yeah.
Sasa wewe unahisi kati ya mwanamke na mwanaume ni nani ambaye ana changamoto sana? Yaani ambaye anasababisha hata kwako wewe, kwa sababu wewe ni binti. Ina maana unaweza kusema labda wanaume ndio wana changamoto au nyinyi wanawake wenyewe ndio wenye changamoto.
Mi naona kama wanaume wana changamoto kiukweli. Japo wanawake pia tuna changamoto zetu, lakini jinsia ambayo imezidi zaidi, naona kwamba wanaume wana changamoto.
Ndio. Unahisi changamoto gani ambazo au ni wapi wanaume wanakosea sasa?
Wapi wanaume wanakosea? Kwanza katika sijui tuseme ni maendeleo, sijui niseme ni globalization, sijui nisemeje.
Ndio.
Yaani kwamba wanaume nowadays wanachukua swala la mahusiano ni kama labda sijui na extend, unajua kwamba mtu anaku approach lakini sio kwamba anakuwa na future.
Ya mahusiano. Anakuwa na future na wewe.
Yeah, yani sio kwamba anakuwa na future na wewe. Ndio maana unaangalia sasa hivi swala la kuolewa au mtu kuoa inakuwa ni tatizo kidogo.
Ikawa ni tatizo kidogo ya.
Yeah, inakuwa ni tatizo kidogo. Kwa sababu
Na wanasema rate ya ndoa na harusi zimepungua.
yeah, rate ya ndoa na harusi zimepungua kwa sababu kwanza mtu anasema why nioe akati najua huduma nje napata.
Kila kitu anachokihitaji kinapatikana ya.
Yeah, of course. Yeah, why nioe akati najua huduma nje napata. Yani tena sigharamiki wala nini ya. Kwa hiyo mimi naona yani wanaume wanakuwa ni wazinguaji.
Na wazinguaji. Pengine labda wewe unahisi wapi mwanaume anazingua, yani mambo gani ambayo unaweza ukaya mention mtu hata akafahamu kwamba wana uongo huu hapa, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hata mwanaume anayetazama muda huu anaweza akajua, ah, kumbe wanaume wao tunaharibu hapa, tunabugi hapa.
Yani kwamba ya nataka wanaume
Mara umetaja hiyo ya kwamba ile anakuwa labda amemapproach mtu lakini hana future na yeye.
ya ana future naye. Kwanza kuna swala moja kama nilivyokuambia, huduma nje, unaelewa? Ndio maana yani wanaume wanakuwa wanazingua kiasi cha kwamba labda hawataki kuoa au nini. Anajua kwamba namapproach mwanamke, sawa, namapproach mwanaume na akili yani akili yani sehemu kubwa ya akili ya mwanaume imechukuliwa na sex, si ndio?
Ndio, Ndio.
Kwa hiyo I need this girl, sawa, lakini ya ili nipate kitu fulani, kwa labda namtumia tena namwacha.
Ili nipate kitu fulani ya.
Alafu kitu kingine ambacho wanakuwa wanazingua ni kwamba ile mwanamke anapenda pesa, unaelewa? Mimi saa kazi gani, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Ya nini nionge, sijui nini, umeona? Kwa hiyo uwezi wewe kama mimi mwanamke eti niwe na mwanaume tunaishi kila siku alafu you can't care, yani ukei hata kidogo.
Ndio. Kila siku ya.
Sio kwamba tunapenda hela, unajua mwanamke anataka caring ndogo ndogo tu ya labda umemletea hichi au hivi.
Kweli kweli ya.
For instance, nikutolee mfano. Katika mazingira ya kawaida, kuna labda kuna maybe umekutana na mwanaume maskini alafu ukakutana na mwanaume tajiri, sawa.
Tajiri ya ndio.
Mwanaume maskini anakugea vile vitu kutokana na uwezo wake.
Na uwezo wake.
Hata kununulia sijui Ferrari wala sijui jumba la nini, iPhone kali, yeah, of course.
iPhone kali, gari kali, sio nini, au kupangia nyumba ya mamana.
Hawezi, si ndio?
Ndio.
Lakini atakuonesha vile vitu vidogo, mara akuletee cheni, katoka huko karudi, mara akuletee hereni, katoka yani something good, yeah.
Amekuta big bomb fulani hivi.
Baby twende somewhere, anakupeleka mnanunua sijui kachori mnakula, sijui mnaenda, yeah, mnaenda kwenye jiwe, mnaongea, ya.
Au hata mnaenda mnakaa kwenye jiwe au labda kama ni hotelini mnakaa tu mnaangalia movie basi.
Au watu wakigombana, hata siku moja mwanamke hawezi kumwambia au nikurudishie vitu vyako, nikurudishie gari lako, hata siku moja.
Vitu vyako. Hata siku moja hawezi kusema.
Lakini angalia mapenzi ya watu ambao wana status, umeelewa?
Ndio.
Labda watu wamedeti, akamnunulia mpenzi wake, si unajua gari, akamnunulia nyumba. Usinizingue, unaweza kurudishia nyumba yako, umeona? Unaona tofauti hapo ya. Kwa hiyo wanaume wengi wanabugi katika hayo maswala kwamba wanahisi kwamba wanawake wengi wako after money, umeona ya.
Tofauti. Wako after money, ndio.
Kwa hiyo mwingine anaamua tu, I just use them and then
Alafu naruka. Nishe kusikia mwanasaikolojia mmoja anasema kuwa mabinti au wanawake wanaangalia sana vitu, ila wanaume wanaangalia sana utu, kwa sababu mwanaume akitaka ampende binti anaangalia kwanza ni utu gani ulionao ambao Mungu amekubariki. Alafu baada hapo ndo anakutamani. Lakini mwanamke anaangalia ni vitu gani huyu mwanaume anavyo, alafu baada hapo ndo atakuja kukubali ombi lake au ajisogeze kwake angalau aone kama anaweza akapata nafasi maeneo hayo.
Wala sio kweli.
Sio kweli.
Unajua sijui nisemeje. Hata si wanawake pia ni smart.
Ndio.
Yeah. Hakuna mwanamke ambaye maybe wapo, lakini sio kwamba yani katika 100% basi maybe wako 20 ambao wanaangalia vitu.
20.
Yani mimi ndo ninavyoona. Sawa? Mwanamke ambaye kaelimika na ana akili timamu lazima pia aangalie utu.
Ndio.
Mimi siwezi labda nimekukuta. Sawa, unajua kuna smart na sharo.
Ndio.
Umevaa hereni, sijui umevaa sijui katakei, sijui hivyo yani, alafu you have money, you have hivyo, unajua eh? Alafu nikasema wow, nataka huyu awe husband.
Huyu ndio
Jamani, sio kweli. Yeah.
mtu ataangalia kusema huyu ni wa kutoka naye out huyu.
Mimi naona kwamba mwanamke ambaye ana akili sawa, timamu, ambaye mwenyewe ana elimu, ameelimika na anajua thamani yake kama mwanamke, sawa.
Ndio. Ndio.
Pia anaangalia utu, anakuangalia humanity upoje.
Upoje?
Yeah, pamoja ukiachana na vitu.
Ukiachana. Sasa tuhamie kwa mabinti sasa. Wao unahisi mabinti wanakosea wapi? Kwa mfano mimi naweza nikasema labda unakuta kuna binti yeye kila baada ya siku 3 lazima wigi libadilishwe.
Wanakosea wapi?
Lazima achomeke kucha mpya.
Mimi naona kutojikubali.
Lazima mafuta yanayotengenezwa Bongo au yanayoingizwa Bongo yeye hataki akanunue Dubai au yaingie kwa ndege. Wanakosea wapi mabinti? Mpaka wanaume wanaona kabisa yani saa nyingine wanawake wanafeli sana, tutachelewa kuoa mwaka huu.
Mimi naona kutojikubali.
Kutojikubali.
Yaani kutojikubali kwa sababu gani? Mimi ninachoamini mwanaume ambaye yuko na real love atakupenda wewe no matter you are.
Ndio.
Yaani amekukuta umevaa sketi sijui ya namna gani, sijui you are black, yani hauna swaga, hauna blunt, lakini atakupenda vile vile wewe ulivyo, ya.
Atakupenda vile vile ulivyo, ndio.
Vile vile wewe ulivyo.
Ndio.
Ya, ndio hivyo.
Na kuna mtu mwingine akawa anasema, akasema wanawake wengi wanahisi labda maisha ambao wasanii wanaishi ndio yale maisha ambao wanaume ndio mwanamke wanayemtaka. Unakuta anajibrandi sana mtandaoni, nguo alizovaa, anavyoonekana, mpaka mwanaume anawaza anasema, hivi kweli huyu atakuwa mke mzuri kwa sababu ndo nitakayemwachia watoto nyumbani au ndo atakuwa ndo anaonyesha msingi wa watoto. Sasa itakuwaje kwa maisha haya anayoishi, vipi tutaendana?
Yaani hamna, sio kwamba eti wanaume wengi yani kwamba wanapenda mwanamke design kwamba yale wale wa Instagram, sio, hapana.
Amekaa kistar star, Instagram fulani, Slay Queen fulani.
Alafu nikwambie kitu, maisha ya Instagram ni maisha ya kuzuga. Yaani yale ni maisha ya kistar, sio real life.
Ndio. Ndio.
Mtu anaenda kupaka makeup, anaenda sijui wig what, ndo anaenda location. Sawa eh? Yeah. Yaani ni wachache sana ambao wanatumia simu zao kupiga picha then wakapost ile reel, yeah.
Wakapata vile vile ya.
Kwa hiyo mimi naonaga hata ukiangalia Ashakum si matusi kumradhi, hata ukiangalia wasanii wengi wanakuwa hawajaolewa.
Ni kweli kabisa.
Au wasanii wengi wanakuwa hawajaoa.
Hawajaoa. Au hata kama yuko kwenye mahusiano hata yeye mwenyewe hajiamini nayo.
Yeah, of course ziko hivyo. Yeah, yani utakuta hajiamini nayo, na hata kama basi yuko kwenye mahusiano atakuwa for moment, atatoka hapa ataenda hapa, ataenda hapa, ataenda hapa.
Ndio.
Yani ni kwamba real man hawataki mwanaume wa vile. Wanataka mwanaume smart ambao wanajua kwamba huyu nikikaa naye tutashare kitu, tutatafuta chakula, watoto watakula, tutaishi vizuri.
Ndio.
Yeah, kitu kama hicho.
Sawa. Sasa utamshauri nini binti ambaye yuko form 6 au yuko form 5 anatamani kuja chuo, lakini anakuuliza hivi, dada, vipi mahusiano huko yako vipi? Na ndo anategemea akija chuo ndo atapata wakaka wazuri, maisha yapo, umeona?
Oh my God.
Utamshauri nini hapo?
I said, katika swala zima la kumshauri, yani unajua siwezi kumwambia direct, eti siwezi kumwambia kwamba wewe nenda pale kasome bwana, usiangalie sijui other stuff, usiangalie mahusiano, sijui no, nitakuwa ni muongo.
Utakuwa ni muongo ya.
Yeah, alafu nitakuwa namuogopesha pia, sawa. Mimi ninachoenda kumwambia kwamba mahusiano, yani kwamba aende ndio, aende pale, angalie goal yake ni nini, pale amefuata nini ya.
Ni nini ya?
Lakini katika hiyo goal yake kuna stuff ambazo atakutana nazo, kuna mahusiano, sawa.
Ya ambayo naye ya. Kwa mahusiano.
Kwa hiyo katika swala zima la mahusiano anatakiwa awe makini. Kama yeye mwenyewe karidhia awe na mtu, basi anatakiwa awe makini pia kwenye selection, katika kuchagua.
Awe makini. Ndio.
Yeah, kwa sababu katika mahusiano ya chuo pia kuna negative na positive.
Na positive ya.
Yeah, kuna uzuri na ubaya wake.
Na ubaya wake.
Kwa hiyo endapo asipokuwa makini anaweza akalose, akapoteza ile ameenda kufuata nini chuo, lengo lake lilikuwa ni nini. Yeah.
Sasa wewe kwa mfano una mdogo wako au ukija kupata mtoto, ni chuo gani hata afanye nini hutomruhusu aende?
Oh my God.
Yaani hutamruhusu kabisa aende. Unamwambia da huko binti huyo, maana wa kiume ataenda popote. Ila binti anasema hiki chuo hiki chuo mimi simpeleki.
Mimi vyuo vya private bwana.
Vyuo vya private.
Yeah.
Unaweza kutaja kwa majina hata angalau hata viwili.
Oh my God. Saint, sijui kuna Saint Joseph huko, Saint kuna vingine, kuna Ruku pia, si private. Yeah, viko vingi.
Ya private ya. Kwa hiyo ina maana kwa nini sasa au labda kuna shida gani hapo mpaka labda asipelekwe huko?
Kwanza nina sababu.
Sababu gani?
Sababu ya kwanza, mi lazima mwanangu nimwambie tu. Yaani ukifanya upuuzi tu, yani nimtishe.
Ili ajue mwenyewe atakienda atumie akili sana.
Japokuwa yani nimtishe. Sitaki kumweka katika maisha kwamba my mom atanipeka, no. Yani nimtishe kwamba you must fight.
Nipeleka Ni kweli.
Faulu, pata wastani mzuri, nenda chuo cha serikali, chaguliwa.
Nenda cha serikali kabisa yachaguliwa.
Yeah, Kwa sababu yeah, yani nitamwambia hivyo, mi I don't have money, yani hata kama nina pesa. Kwa hiyo do as you can, fanya vizuri, chaguliwa vyuo vizuri, nenda.
Njoo hapa katika jamii inaamini nini? Jamii inaamini kuwa kijana wa kike au wa kiume akienda shule, akaenda chuo, akapata ajira ndo atakuwa na maisha mazuri. Wewe unaamini nini?
Wala.
Ndio.
Mi siamini katika eti usomaji labda kufika chuo ndo kupata ajira. Huku ni sehemu tu ya kuongeza maarifa.
Ni kuongeza maarifa.
Yeah. Yani you just get something extra.
Something,
Yeah. Nakuja chuo nipate degree yangu kwamba itanisaidia baadaye.
Ndio.
Lakini ukisema I'm here ili nipate ajira utakuwa unajiongopea.
Itakusaidia baadaye. Ndio.
Yeah. Wewe fanya hustle zako wewe mwenyewe, be creative. Sawa.
Ndio. Kwa hiyo inabidi mtu awe awaze mbali sana.
Yeah, awaze mbali.
Awaze mbali. Utamshauri nini kijana ambaye anamaliza chuo anarudi nyumbani kwa baba kula ugali wa mama?
Ase, mimi ninachomshauri kwanza atakuwa anazingua sana. Why? Yaani kwamba umetoka hapa then unaenda kwenu sijui kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke unaenda kwenu pale tena. Unajua wazazi wakishakuleta hapa wanaamini kwamba ukitoka wanakuwa wana ile taswira.
Ndio.
Sawa. Wengi wanakuwa na ile taswira kwamba mtu alofika chuo basi akitoka chuo atakuwa ni mtu ambaye ana maisha mazuri nini, sawa. Apart of that kwamba sasa hivi hamna biashara, basi wewe mwenyewe hata kama basi fanya chochote. Unajua tunachozingua ni kwamba tunadharau kazi.
Kazi.
Kazi yote ni kazi. Sawa.
Kweli.
Wewe chukua magunia mkaa pale, hata basi unakaa kwenu mwaga. Mzazi kwamba anaona jamani mwanangu ana haso, hebu nimpatie hata capital hata niangusha.
Ana haso. Au labda mzazi anaweza kaona mwanangu anafanya hiki kitu japo akiendani na alichosomea, ngoja nimpe mtaji mwingine afanye kitu kingine zaidi.
Yeah. Yeah, japo akiendani. Yeah, afanye kitu kingine, mzazi anakuwa anakufikiria. Lakini eti umemaliza una degree hapa umetoka unaenda tena nyumbani, sijui unamtegemea mama for kila kitu, utakuwa unaboa kiukweli.
Sasa nikukatishe hapo. Kuna wazazi wanaamini vijana wako chuoni wanalipwa mshahara au wanapokea mamilioni. Bwana mnapewa mkopo, kuna mamilioni. Wewe unataka uambie nini sasa? Au wanajamii walioko mtaani wanaamini hivyo. Vijana wanapata pesa ndefu wale. Wanapewa mkopo kabisa.
Japokuwa mi sina mkopo, sisomi kwa mkopo, lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba naona naishi na watu ambao wanapata mikopo.
Ndio. Ndio.
Hautoshi. Yeah. Na sio kwamba eti zile pesa wanazopewa labda they make enjoyment. Hapana, kuna watu ambao wanakaa nje wanajitegemea, wanatakiwa ale, sawa, alipe kodi, maji, apart of that kuna vitu vya hivyo, atoe sijui kopi, ya ajisomee mwenyewe.
Wanajitegemea. Alipe kodi, maji, umeme. Kama ni binti ana mahitaji yake mengine hapa kati.
Kuna mambo ya vitabu, umeona?
Ndio.
Kuna mambo ya field, anatakiwa aende field, ya Mwingine anaweza kaenda field, shule haina accommodation, anatakiwa stand yeye kama yeye, ya ni hivyo.
Aende field ya.
Lakini wazazi wengi wanahisi kumbe ni vice versa.
Kumbe ni vice versa.
Ule sio mshahara hautoshi. Hautoshi.
Mbali na baada ya kumaliza chuo, ni idea gani ambayo wewe unayo kwamba da mimi nikimaliza chuo mbali na kusaka ajira lakini natamani nikaanzishe kitu fulani? Kwa sababu wadada wengi unakuta anataka akimaliza chuo anaanzisha hata foundation, unakuta nani zile foundation sio organization gani, wewe labda una idea gani?
Hello. Mimi napenda sana kupika.
Napenda sana kupika.
Au una maisha idea zipi?
Ndio hizo idea, kwa sababu kama una maisha kupika ina maana unaweza kuwa bakery mtu fulani hivi.
Yeah, napenda kupika. Napenda sana sana
Unakuta unafungua hata ofisi yako ya cakes kali pale na bites za maana, watu wakifika pale wanapata vitu vizuri.
Yeah. Napenda sana mambo yani ya kupika pika. I like that. Yeah.
Pengine wanawake wanaume ndio vitu ambao wanatafuta. Kuna mwanaume mmoja nilikuwa nazungumza naye akasema, yani mimi mwanamke ninaye mtamani mimi, hawa anajua vitu vingi, hawa anajua kupika. Mengine haya si ufundi wa kitandani, si masuala gani hayo. Hayo ameyajuaje kama alikuwa aendi huko? Nitamfundisha mimi huko, tutafundishana, tunaelekezana. Hapo au hapa tufanye hivi kidogo papendeze. Ila akijua kupika inakuwa imekaa sawa sawa.
Alafu unajua kwa nini? Napenda biashara ya kupika kwa sababu ina markets.
Ina market ya.
Unajua mtu hawezi kuishi bila kupika. Yaani amini mtu hawezi kuishi bila kula.
Na mtu bila kula.
Yeah. Kwa hiyo katika maisha kila siku mtu lazima atakula. Kwa hiyo chakula chako kikiwa kizuri, kina quality, watu watanunua chakula.
Ndio.
Tofauti na kusema vipodozi. Sio kila mtu anapaka, labda sio kila mtu anapaka hizo nini, yeah, sio hivyo, ndio hivyo.
Ndio. Sio kila mtu anatumia, sio kila mtu anatumia.
Au sio kila mtu atasema kila mwaka anunue nguo mpya, wachache wana huo uwezo ya.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kupika hakuna mtu ambaye anakaa bila kula jamani. Alafu kutwa mara tatu au kama mwingine hawezi mara mbili. Kwa hiyo ni biashara ambayo kila siku lazima utaingiza.
Ndio.
Yeah. Kwa hata kama labda nitakuja kuwa na biashara kubwa huko au nitakuja kuwa sijui nani huko, lakini lazima nianzishe biashara ya.
Lazima uanzishe biashara. Sasa utamshauri nini kijana au binti anayekutazama muda huu hapa? Yaani ukapewa nafasi bwana, shauri hawa vijana utawaambia nini?
Niwashauri katika nini? Wewe ushauri wako mengi.
Yaani katika chochote, anzia mahusiano, anzia maisha kiujumla, masuala ya kujiajiri na ajira, chochote utakachojisikia katika hiyo.
Tuanze na nini?
Anza na mahusiano.
Tukianza na mahusiano, da. Tukianza na mahusiano ni kwamba kwanza binti anatakiwa ajikubali.
Binti anatakiwa ajikubali.
Hivi ushawahi kusikia kwamba mtu anaingia kwenye mahusiano, labda anapata heartbreak, anashindwa kwamba sijui nisemeje. Yaani au wengine wanajiua, sijui nini.
Mwingine anajiua.
Hapana, yani mimi ninachoona ni kwamba sawa, yani binti ajikubali. Sawa, au mwanaume, sio tu binti, hata mwanaume pia hajikubali.
Mwanaume naye ajikubali pia.
Ya. Unaweza ukakutana na mwanamke, sawa, labda ukampenda sana, mkaishi, lakini unaiona kabisa kila siku the way mnaishi mitafaruku haiishi. Kama ukijua kabisa huyo sio damu wako au sio hawa wako, ya.
Sio wako ya.
Kwa sababu kila mtu ana damu wake na hawa wake, ya.
Na wake ya.
Kwa hiyo wewe just jipe moyo kwamba yule mtu ambaye alonipangia Mwenyezi Mungu bado hajaja. Keep on waiting, subiri.
Bado hajaja.
Haina haja eti ya kuchukua hatua mbaya, ujiharibie goals zako, sio maisha yako kwa sababu ya mtu.
Ndio. Na mwili wako utumike sana vitu kama hivyo.
Maumivu na mwili wako utumike. Na wengi tunaamini kwamba mwanaume utakapompa mafundi ya kitandani, sijui utakapompa sex, sijui ukamvalia vitu gani kwamba atadata, atakuwa na yeye sijui forever, sijui what. No, mwanaume kama hakupendi hakupendi. No matter what.
Hakupendi tu.
Yaani hakupendi tu. Kwa hiyo jikubali tu.
Ndio.
Yeah. Maumivu yapo lakini tunatakiwa tuyahandle. Unaendo, unaumia kawaida, maisha yanaenda.
Maisha yanasonga mbele. Sawa sawa. Nashukuru sana kwa muda wako. Najua tumezungumza mambo mengi. Nitakutafuta siku nyingine ili tuweze kuzungumza tena, itakuwa ni part 2 ambapo najua utadadavua mambo kadhaa mengi tu ambao mwanajamii hapa angependa kuyafahamu na kuyatazama. Wapo wanachuo wanaokufuatilia, mwanachuo unayefuatilia au wewe mtazamaji unayeangalia video hii hapa, ni Chuo Buzz ya Focus Digital, Focus Digito. Ni kuombe usubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Amini kwamba siku moja tutafika kwenye hicho chuo unachopatikana ili tuweze kufanya mahojiano na wewe huko uliko. And this is how we make it happen great. Now we sign out. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.